Nikashtuka, nikajiambia huyu anataka kufanya nini? Yule jamaa akasema, nimesema wote silaha chini na msifanye mchezo wowote, nitapasua kichwa cha huyu kiongozi wenu. Waziri mkuu akasema fanyeni anachotaka. Basi wale maafisa pamoja na mlinzi wa waziri mkuu wote wakaweka silaha chini. Yule jamaa akasema haya, wote tembea, ingia ndani ya container. Akawa anasema vile huku anawaonyesha lile container tulilokuwa tumefungiwa. Basi watu wote tukapiga hatua tukaingia ndani ya lile container. Yule jamaa akakusanya zile silaha zote akaziweka kwenye pembe ya kuingilia ndani ya lile container. Kisha akapiga hatua huku akiwa ameendelea kumshikia waziri mkuu bastola. Akaingia naye ndani. Alipoingia akafunga lile lango la container. Kisha akamwambia waziri mkuu, kaa kule. Akamsukuma kule tulipokuwa tumesimama mimi na wale maafisa pamoja na yule mlinzi wa waziri mkuu. Waziri mkuu alipokuja upande wetu, yule jamaa akamwambia mlinzi wa waziri mkuu, naomba backpiece yako. Nimeona umeweka bastola moja tu pale chini. Sogea mbele. Mlinzi wa waziri mkuu akawa ana sita sita. Yule jamaa akasema, halafu wewe utanisumbua. Akamfiatulia risasi ya kichwa yule mlinzi wa waziri mkuu. Yule mlinzi akaanguka na kufa pale pale. Watu wote tukashtuka. Hakuna aliyetegemea kama yule jamaa ataamua yale, kama yule jamaa atamuua yule mlinzi wa waziri mkuu. Yule jamaa akasema, mnajua kwa nini nimemuua huyu? Huyu ameapa kufa kwa ajili ya huyu mheshimiwa. Ndio misingi ya kazi yake. Angenisumbua tu, angetaka kuhakikisha anafanya anachoweza ili parcel yake iwe safe. Na nyinyi mliobaki na watahadharisha, kama kuna yoyote mwenye akili hizo afute kichwani mwake. Akicheza atakuwa yeye wa pili kufa baada ya huyu. Mimi naitwa Mpua. Niliitwa hivyo sababu ya umahiri wangu wa kunusa hatari. Mimi ni mahiri wa kunusa hatari kuliko kitu chochote kile. Na kama mnabisha, basi fikiria kufanya hatari, halafu uone nitakavyokuua kabla hujafanya hiyo hatari. Sasa nisikilizeni kwa makini. Nisikilizeni kwa makini sana. Kwa sasa hivi mimi ndiyo ninaamua nini kifanyike hapa. Mimi nilikuja nyumbani kwa profesa kwa ajili ya kufuata funguo na si kitu kingine chochote kile. Mmemaliza watu wote tuliokuwa nyumbani kwa profesa isipokuwa sisi wawili tu. Wale waliokufa wote mmewakagua na kuwapekua, hakuna mwenye funguo. Na mimi binafsi sina funguo. Sasa kwa vyovyote, huyu kinyozi huyu ndio mwenye funguo. Yule jamaa akanielekezea bastola, akaniambia, wewe funguo utaitoa na utaionyesha ilipo, labda kama mimi sio Mpua. Najua unaweza kuwa afisa hodari sana, na ndiyo maana uliweza kuichukua funguo mule chumbani kwa profesa, ukatushinda sisi sote ambao tulikaa mule kwa profesa kwa muda mrefu. Wewe ulikuja kwa dakika 20 tu, ukafanya kazi zako kwa umakini, ukachukua ile funguo. Sasa nakuambia hivi, naiomba hiyo funguo. Mimi moyoni Nikajiambia nimpe huyu jamaa ile funguo au nifanye nini? Nikawa nipo kimya. Yule jamaa akasema, kama utakuwa hauna ile funguo, basi kuna uwezekano mkubwa hawa maafisa wako waziri mkuu hawa, kuna mmoja wao sio mwadilifu, ni double agent. Kwa hiyo aliona funguo, ameamua kuificha, halafu aipeleke kwa huyo aliyemtuma. Mambo yote yanawezekana kwenye hizi nyanja za kiintelijensia. Sasa mimi ndio bingwa wa kudeal na hizi, mtaitoa tu hiyo funguo. Alipomaliza kusema vile, akanifyatulia risasi pembeni ya kichwa changu, ikatoboa bati la container. Nikawa nasikia nzwii. Akaniambia, nikikuuliza kwa mara ya pili hutoliona hilo tundu lililotoboka kwenye bati la container. Badala yake kichwa chako ndio kitakuwa na hilo tundu, na wewe utaanguka kama huyo alivyoanguka na kufa. Mimi nikajiambia huyu jamaa ataniua huyu. Hapa inabidi tu niseme funguo ilipo. Nikajiambia au niseme kama ushauri tu, niwaambie kuwa funguo imetafutwa na kupekuliwa kwenye miili ya watu, lakini hawajapekua wala kutafuta funguo ndani ya lile container. Kwa hiyo niwe kama na shauri, nimshauri yule jamaa kuwa apekue lile container. Yule jamaa akaniambia, bwana kinyozi, mimi sina muda wa kupoteza. Nitakufanya kitu kibaya, unajua. Nitakufanya kitu kibaya sana. Kwanza mtanipotezea muda nyinyi. Nishajua nini cha kufanya. Hebu toeni simu na kila kilicho kwenye mfuko yenu haraka. Aliposema vile, akawa anafiatua risasi juu ya container. Alifiatua risasi kama 4 hivi. Watu wote wakatoa vitu vilivyokuwa kwenye mifuko yao. Akasema, acha mifuko nje, itoe mifuko nje, iache niwe naiona, ili kuthibitisha kuwa hakuna kilichobaki ndani ya mifuko yenu. Basi wale wote wakafanya kama walivyoelekezwa, wakaitoa mifuko yao ikawa inaning'inia nje. Akamwambia waziri mkuu, vua hilo koti lako la suti, vua. Waziri mkuu akavua, akaliweka chini. Yule jamaa akasema, haya sasa kila mmoja avisukume hivyo vitu hapa mbele yangu kwa kutumia mguu. Wale wote wakafanya kama walivyoelekezwa. Yule jamaa akavikusanya vile vitu vyote akaviweka mbele ya miguu yake. Akasema, sasa nitafanya hivi, nitawasiliana na mtu aliyenituma mimi funguo. Atakuja hapa, atakuja na timu. Sitowauliza kuhusu funguo zilipo. Nikisaidiana na timu yangu tutamsachi mtu mmoja mmoja. Nikimaliza nitapekua funguo kwenye miili yenu mkiwa hai. Nitatumia utaratibu ule ule mliokuwa mnautumia nyinyi, lakini mimi sitofanya kosa kama nyinyi. Sitowaua ndio niwapekue miili yenu. Nitapekua mkiwa hai. Maumivu mtakayoyapata nikiwa nakata viungo vyenu kwa ile mashine ya kukatia miti, nadhani yatawafanya mueleze funguo ilipo. Sina hofu, najua mtaeleza tu. Alipomaliza kusema vile, akaokota moja kati ya zile simu alizoziweka pale chini ya miguu yake. Alipookota akauliza, hii ni simu ya nani? Yule afisa anayevaa miwani akasema ni simu yangu. Jamaa akamwambia taja password. Akamtajia password. Alipomtajia password, yule jamaa akaingiza ile password kwenye simu.
Kisha akabonyeza vitufe kadhaa kupiga simu. Akaiweka ile simu sikioni. Nikaona X na yule afisa mwenye miwani kama kuna ishara za macho wamepeana hivi. Ghafla afisa mwenye miwani akaruka kutoka alipokuwa amesimama, akamrukia yule jamaa mkononi, kwenye ule mkono uliokuwa umeshika bastola. Alipomrukia yule jamaa akawa anafyatua risasi hovyo hovyo, huku akijaribu kumfanya afisa mwenye miwani amwachie mkono ili aweze kuendelea kuishika yeye ile bastola. X huku akipiga kelele akasema kutuambia lala chini, wote laleni chini. Basi yule afisa mwenzie, waziri mkuu, mimi, wote tukalala chini. Kulala yule afisa mwenye miwani akawa anagombaniana bastola na yule jamaa, huku jamaa akiwa anaendelea kufyatua risasi. Afisa mwenye miwani akawa amemng'ang'ania mkono yule jamaa ili risasi anazofyatua ziendelee kwenda juu na sio chini upande ambao sisi sote tulikuwa tumelala. Nikamwona X anaanza kucrawl, akawa anatambaa kabisa. Akatambaa mpaka akafika mlangoni, akafungua lango la lile container, akatoka nje. Kisha baada ya sekunde kadhaa akarudi akiwa ameshika bastola. Moja kwa moja akamfiatulia risasi ya kichwa yule jamaa aliyekuwa anagombania bastola na afisa mwenye miwani. Yule jamaa akafa pale pale. Afisa mwenye miwani akachukua ile bastola huku akiwa anahema juu juu. Waziri mkuu akasema good job. Akainuka. Watu wote tukainuka. Mimi ile nataka kuinuka tu, nikaambiwa lala hivyo hivyo, usithubutu kuinuka. Waziri mkuu akaniambia, nilikwambia kuna wakati mbinu huwa zinaisha, na mbinu zikiisha kinachofuata ni uzoefu. Sasa umeona uzoefu ulipotufikisha, tumeweza kujua kuwa wewe ndiye uliyechukua ile funguo. Sababu huyu jamaa alikuwa anaitafuta pia ile funguo, na kitendo cha kutaka kuwaita wenzie waje kwa ajili ya kutusachi sisi sote ni ishara tosha kuwa yeye hakuwa na hiyo funguo. Mimi maafisa wangu nawaamini sana. Nimeshafanya nao mission ngumu sana. Nimeshafanya nao vitu vingi sana. Hapa kati ya hawa watu watatu unaowaona, hakuna anayeweza kunigeuka hata siku moja. Hakuna. Idara ya usalama wa taifa ya nchi hii ina maafisa wengi sana, lakini hii timu unayoiona hapa ndio special division kwangu mimi. Kwa hiyo funguo nina uhakika unayo wewe, na hilo najua liko wazi, halina ubishi. Kwa hiyo mimi sitaki kujua kuhusu funguo kwa sasa. Nataka kujua ni nani aliyekutuma hiyo funguo. Ni nani? Ukinitajia huyo, hata usiponipa funguo au usiponionyesha funguo ilipo, naweza kukuachia ukaondoka zako. Wanasema kumjua adui yako ndio silaha kubwa kabisa katika kushinda vita yoyote ile. Kijana, nieleze, ulitumwa na nani pale nyumbani kwa profesa? Mimi nikawa nipo kimya, mapigo ya moyo yanaenda mbio sana. Nikajiambia, Mungu wangu, kwa nini sikuionyesha ile funguo muda wote huo? Kwa nini? Ona sasa, mpaka taarifa zimekuwa nyingi.
na mambo yamebadilika kabisa hapa. Nikajiambia nikisema sijatumwa na mtu yoyote, hawa hawawezi kunielewa. Ushahidi wote wa kimazingira unaonyesha kuwa mimi ni afisa au agent wa kitengo fulani. Kwa vyovyote vile nitakuwa nilitumwa tu na mtu, sio bure. Na hili ndilo linalowafanya wanione kuwa mimi ni afisa wa kitengo fulani cha mambo yao ya kijasusi. Basi nikawa natetemeka. Waziri mkuu akasema, bwana mkubwa, kiukweli siwezi kukuua mpaka unitajie ni nani aliyekutuma. Siwezi kukuua, lakini kama hutotaja nitakufanya utaje ni nani aliyekutuma. Na kuapia kwa Mungu, kwa jinsi nitakavyokufanya utasema tu ni nani aliyekutuma. Moyoni nikajiambia, Mungu wangu, mpaka waziri mkuu ananieleza maneno haya, maana yake watanifanya vibaya sana. Nikajiambia au niwaeleze tu kuwa mimi sikutumwa na mtu yoyote, na wala mimi sio afisa, mimi ni kinyozi tu. Lakini wakati namnyoa Profesa Suka ndio akanipa hii funguo niifiche, lakini sijui ni funguo ya nini na inafungua nini. Nikajiuliza, hivi nikiwaeleza ukweli inaweza ikanisaidia? Naweza kuaminika kwa ukweli huu? Nikajiambia kama hii kadi ni ya muhimu kiasi hiki inavyotafutwa, nikiwaeleza ukweli watanielewa kweli hawa? Waziri mkuu akaniambia simama. Nikasimama. Yule afisa mwenye miwani akaniambia, nilikwambia tangu mwanzo, Mungu anakichelewesha tu kifo chako, lakini kifo kipo pale pale, na kwa tunapoelekea kitakuwa ni kifo kigumu sana, sababu utateseka sana kabla ya kufa, utateseka mno. Nikabaki kimya, nikawa namuangalia tu yule afisa mwenye miwani. Waziri mkuu akaniambia, umemwona huyu aliyelala hapa chini? Ni mpambe wangu, mlinzi wangu maalum, ambaye serikali imenipa ili kuhakikisha usalama wangu. Jukumu la huyu lilikuwa ni kuhakikisha usalama wangu ni wa uhakika. Unamuona yupo chini amekufa. Kadiri muda unavyozidi kwenda, hii funguo inazidi kusababisha madhara zaidi. Wameshakufa watu watano mpaka sasa. Nyinyi mliletwa hapa mkiwa sita. Sasa hivi umebaki peke yako. Wamekufa watano na huyu mlinzi wangu ni mtu wa sita. Hii inaonyesha kuwa wewe ni afisa jasiri na mahiri sana. Inaonyesha ni jinsi gani una roho ngumu sana. Ni afisa uliyekomaa kimafunzo. Umeweza kuvumilia kuona watu wote hawa wakipoteza uhai kisa funguo. Funguo ambayo wewe ndiyo unayo. Umeona yote hayo, lakini hujasema funguo ilipo. Najua una roho ngumu, ila uzuri ni kwamba umekutana na watu tunaojua kudili na watu wenye roho ngumu kama wewe. Waziri mkuu akamwambia X, tuanze kazi. X akapiga hatua akatoka mule ndani ya lile container. Mimi nikajiambia, Mungu wangu, wanataka kunifanya nini hawa? Baada ya sekunde kadhaa X akarudi akiwa ameshika ile chainsaw mikononi mwake. Waziri mkuu akasema yes, hiyo imekaa vizuri. Kisha akaniambia, kijana, nitakuuliza kuhusu aliyekutuma na kuhusu funguo ilipo, Usipojibu au ukijibu uongo na kukata kiungo kimoja, tutakwenda na utaratibu huo mpaka viungo vyako vyote vinavyofaa kukatwa kwenye mwili wako viishe. Ninachotaka mimi ni kujua hivi vitu viwili. Ni nani aliyekutuma funguo na funguo ipo wapi? Mimi nikajiambia siwezi kuteseka kijinga kwa kitu nisichokijua. Hii funguo nimeipambania sana, nimeitetea sana, nimekuwa jasiri kwa kiwango kikubwa sana, lakini imeshindikana. Nainua mikono yangu juu. Mwisho wa mapambano yangu umeishia hapa. Nalazimika kusema ukweli. Najua naweza kusema ukweli halafu ukweli wangu usiaminike, lakini huo ndio utakuwa ukweli. Ni bora kama kufa nife, lakini niwe nilisema ukweli kuliko kufa kisa kuto kusema ukweli. Nitawaeleza kuwa mimi sijatumwa, ila wakati namnyoa Profesa Suka, Profesa alitema ufunguo kutoka mdomoni mwake, akanipa, akaniambia ni ufiche. Ndio nikauficha kwa muda wote huo. Nikishawaeleza hivi, halafu ndio niwaonyeshe funguo yao ilipo, waichukue. Kama wataniachia sawa, kama wataniua pia sawa, sina namna. Waziri mkuu akaniambia, nadhani swali umelielewa. Afisa anayevaa miwani akasema, jamani, hilo jitu nilinunda, diplomasia itatuchelewesha hapa. Baada ya afisa wa miwani kusema vile, X akaliwasha lile chainsaw. Mimi haraka nikasema ngoja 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 kwanza, nasema. Waziri mkuu akamuashiria X azime ile chainsaw ili tuweze kusikilizana. X akazima. Alipozima mimi nikajiambia ngoja niwaonyeshe funguo ilipo. Nikainua macho yangu kuangalia pale nilipoichomeka funguo ili niwaonyeshe. Kuangalia nikashtuka kuona hakuna funguo. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.